Christian Komba, mwenyekiti wa Chadema jimbo la Songea mjini. Nikija kuelezea kulingana na maswali yako ambayo umeniuliza kuhusu tuko kwenye harakati au taratibu za uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, lakini sisi kama Chadema tumeendelea kusimamia kile ambacho tumekuwa tukikizungumza siku zote kwamba hatutashiriki uchaguzi pasipo reforms kufanyika. Kwa nini tunasema reforms? Tunazungumza reforms kulingana na jinsi ambavyo mambo yaliyofanyika katika chaguzi zilizopita yamekwenda kutukwamisha sana na yamekwenda kutuvunja mioyo. Watu wengi hawaoni sababu ya kushiriki uchaguzi. Ukirudi kwenye historia ya chaguzi zilizopita, uchaguzi wa mwaka 2015, uchaguzi wa mwaka 2015 ulikuwa na wapiga kura wengi sana. Ukijaribu kuangalia wapiga kura walikuwa kama milioni 15. Waliopiga kura waliojiandikisha kama milioni kama 18, lakini waliopiga kura walikuwa milioni 15. Mshindi alikuwa na milioni 8, mshindi aliyefuata alikuwa na milioni 8 point, mshindi aliyefuata alikuwa milioni 6 na point, Lowassa alikuwa milioni 6, Magufuli alikuwa na milioni 8. Sasa ukiangalia kolamu toka miaka ile ya 2015 tukaja 2019, 2020, tunaona kolamu ya wapiga kura wanakwenda kushuka, wanapungua. Kwa sababu gani? Kwa sababu chaguzi ambazo zinafanyika hazijawahi kutoa majibu ya kile ambacho mpiga kura amekifanya. Kwamba wapiga kura wanakata tamaa kwa sababu kura zao hazijawahi kutoa sauti. Kura zao hazijawahi kutoa matokeo kama ambavyo wao walitarajia. Na wakati mwingine hata kwa ushahidi wa wazi unaona kwamba hapa inaonekana mgombea wote ameshinda, lakini mbona hajatangazwa? Kwa haya mambo yanavyozidi kuendelea yanazidi kupunguza mioyo ya watu kwenda kupiga kura, yanapunguza watu kwenda kujiandikisha. Na maana ukiangalia column ya uandikishaji inazidi kushuka kila baada ya inavyozoeza uandikishaji inapokuja kutokea. Sasa sisi tukasema, Chadema tukasema tunatakiwa kwenda kufanya reforms ambazo Watanzania wataamini kwamba uchaguzi huu ni wa huru na haki, na kura niliyopiga itakwenda kutoa sauti. Sio unakwenda kupiga kura tu halafu baadaye matokeo yanakwenda kutokea tofauti na ile kura zilizopigwa. Hii inakwenda inapelekea sasa miaka inavyozidi kwenda zoezi la upigaji kura linakwenda kupungua, watu wanazidi kuwa wachache, watu wataona kwamba hakuna faida na hakuna maana ya kupoteza muda kwenda kupiga kura, kwa sababu wanaosimamia zoezi la kupiga kura hawajawahi kuheshimu kura za mpiga kura. Kwa hiyo tukasema no reforms no election, kwamba ni lazima tuende tukashughulikie, tukaondoe hii vitu ambavyo vinapelekea manunguniko kila chaguzi inapotokea, kila inapofikia zoezi la uandikishaji inapotokea. Kuna mambo mengi, kuna kuenguliwa, wakala anaingia kwenye kusimamia kura za mgombea wake, anaambia usiingie na simu. Sasa simu ni shida, ina shida gani wakala asiingie na simu? Kwa sababu anastahili kuwa ndani kutoa taarifa kinachoendelea. Sasa mimi ni mgombea, wakala wangu yupo kwenye chumba cha kupigia kura, halafu sasa mle ndani hatakiwi kuwasiliana na mimi. Sasa huo ni uchaguzi ama huo ni uchafuzi? Kwa ili uchaguzi ukae huru na haki, ni lazima tukakubaliane na tukasimamie wote, vyama vyote vya kisiasa tukubaliane kwamba reforms zifanyike ili tuende kwenye uchaguzi ambao utakuwa huru na haki. Mimi nitaamini kwamba kweli nimeshinda ama hapa kweli nimepigwa, pasipo na manunguniko yote. Lakini kwa mfumo huu manunguniko yataendelea kuwepo kulingana na taratibu, usimamizi wa uchaguzi, mfumo mzima unapoanza mpaka siku ya uchaguzi unapokuwepo.
Mwenyekiti, hamuoni pengine kama mnawanyima haki ya msingi wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ya pengine kugombea lakini pia kuchagua vile vile?
Hapana, hatujawanyima haki za msingi wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na wale wasio na vyama, lakini pia wengine wenye vyama vingine kulingana na jinsi ambavyo watakuwa wamevutiwa na wagombea wetu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Hatujawanyima haki, ila tumewatendea haki kwa sababu tumeona tunawahimiza, tunajaribu kuwashawishi kwamba nendeni mkapige kura, nendeni mkatupigie kura, nendeni mkachague. Halafu mwisho wa siku wanahamasika, wanakwenda kufanya ile ambayo tumewaambia. Lakini matokeo yanayokwenda kutokea dhahiri kabisa inaonekana kwamba hapa mgombea wetu hajafanyiwa haki, mgombea wetu hajapewa ushindi ambao amekuwa amepewa, ambao sisi tulikuwa tumemchagua. Sasa sisi tumeona ili tusiendelee kufifisha mioyo ya wanachama, tusiendelee kufifisha mioyo ya Watanzania kwenda kupiga kura, ni vema tukakubaliana na tukayafanyia kazi haya tunayozungumza. Reforms ni muhimu sana. Reforms si kwa ajili yangu mimi tu. Reforms itapelekea hata vyama vingine, Chama cha Mapinduzi wataweka wagombea ambao Watanzania ama wana CCM wanamtaka mgombea huyu. Kwa hiyo CCM wataheshimu kwamba mgombea huyu ambaye kura za maoni zimemlazimisha huyu, zimemlazimu aende akagombea jimbo la Songea mjini, wao watakwenda kuheshimu.
Kwamba tukimweka mwingine hawa wana CCM wataenda kumpigia kura mtu mwingine. Sasa ili tuheshimu wajumbe kwamba kura zao za maoni zimemsema huyu, ili reforms si kwa ajili ya Chadema tu, ili reforms inaenda kwenye vyama vyote, kuheshimu sauti ya wajumbe, kuheshimu sauti ya watu ambao wanazungumza kwenye mitaa kwamba tunamtaka mtu fulani akatuwakilishe kwenye kata, akatuwakilishe kwenye jimbo. Kwa hiyo reforms hii inakwenda kufaidisha watu na twende kuwavunja mioyo. Kwa sababu tumejifunza kwa chaguzi zilizopita brother, nimekwambia. Chaguzi zilizopita zimekuwa na mambo mengi sana, zimetuumiza sana, zimetoa matokeo ambayo sio ya wapiga kura, ni matokeo ya tume, ni matokeo ya mtu ambaye ameamua kwamba huyu ndo awe mbunge, huyu ndo awe diwani. Sasa nini maana yake? Tunakwenda kutengeneza yani bunge la aina gani? Tunatengeneza full council ya aina gani? Ya kuchaguliwa na wapiga kura ama ya kuteuliwa na msimamizi wa uchaguzi?
Sawa, wito wako ni upi kwa wanachadema kwa jimbo la Songea?
Wito wangu, sisi hatujasusia uchaguzi. Na hiyo ijulikane, hatujasusia uchaguzi. Tumesema no reforms no election, kwamba pasipo mabadiliko uchaguzi usiwepo na hakuna haja ya kulazimisha kuna uchaguzi. Kwa hiyo mimi niwaambie wanachadema jimbo langu la Songea mjini, viongozi wa makata yote, kwamba sisi wagombea tunao, tumekwisha waandaa kwenye kata zote, kwenye majimbo yote wagombea wapo, ila wagombea wataingia kwenye mbungi hii tutakapothibitisha kwamba madai yetu ya msingi yamefanyiwa kazi. Kwa hiyo wanachadema wakae watulie, na wagombea wetu wakae watulie, wasio na pressure yote. Hili vuguvugu linaloendelea litakwenda kupoa, kwa sababu sauti hii ya no reforms no election si sauti ya Chadema tu, ni sauti ya taasisi nyingi sana. Kwa sababu kama wenzetu Chadema, CCM wanasema wanakubalika na Watanzania, wakubali hiyo reforms ili Watanzania wakaamue tunataka kuongozwa na fulani, na sio CCM tuchague kwamba huyu atuongoze. No, Watanzania ndio wakaamue kama ni CCM ama ni Chadema. Hiyo ndio itakuwa ni demokrasia ambayo itapelekea watu wa Tanzania wataona haki ya msingi, haki ya kura zao imekwenda kuheshimiwa.
Nikushukuru.
Asante sana.